Bwana Yesu asifiwe. Somo jingine leo hii tunaangalia kuhusu ushirika wa meza ya Bwana. Wapendwa, ushirika wa meza ya Bwana ni tendo la imani kwa kila mfuasi wa Kristo, kwani Bwana Yesu alisema katika Yohana 6:35, alisema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kabisa. Haleluya. Maneno haya Bwana Yesu aliyasema mwenyewe akiwaambia wanafunzi wake, akiwa ana maana ya kuwa kazi ya Mkristo ni kumwamini Bwana Yesu. Ukisha kumwamini hutaona njaa na kiu ya dhambi tena, kama alivyomwambia mwanamke Msamaria siku ile katika Injili ya Yohana sura 4 mstari wa 10. Yesu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, angalikupa maji yaliyo hai. Haleluya. Hapa Bwana Yesu anamzungumzia mama yule Msamaria kumwonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kumpa maji ambayo hataona kiu tena. Nafikiri yule mama alishangaa sana kuona inawezekanaje. Kwanza haya maji utayapata wapi? Hii kisima ni cha mzee wetu Yakobo, lakini hata chombo cha kutekea maji huna hapa. Lakini sio hivyo tu, wewe na sisi hatushikamani, hatushirikiani, inakuwaje uniombe maji? Akasema, akamwambia, ungalijua karama ya Mungu, ungaliniomba mimi maji, ningekupa maji ambayo wewe ukishayanywa hutaona kiu tena.
You must give us living water.
Wapendwa, hakuwa na maana ya kiu ya kunywa maji, lakini alikuwa na maana kiu ya dhambi, kwa sababu alimfahamu yule mama wazi wazi. Ndio maana hata alipomuuliza una mume, akasema sina mume. Akamwambia umesema vema, una waume watano, hata huyo aliye naye sio wako. Hey, pale ndo akashtuka kabisa, akaona hey, amekuwaje na kujua siri zote hizi? Wapendwa, huwezi kujua alipomwambia sina mume alikuwa na maana gani. Labda alimuona ni kijana handsome boy, labda pengine alifikiri kama alivyozoea kuwadakadaka wanamume huko, lakini kumbe pale anaongea na Bwana mwenyewe. Haleluya. Akamwambia ungeniomba mimi ningekupa maji ambayo hutaona kiu tena. Ndipo pale anaposema kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye angalikupa maji yaliyo hai. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaendelea kuona sehemu nyingine, Bwana Yesu hata siku moja akasema, anayekula mwili na damu yake, wapendwa, ni yeyote amwaminie, na ni kutangaza kufa na kufufuka kwake kwa kushiriki meza ya Bwana. Wapendwa, mara nyingine nimeona kanisani ikifika muda wa ushirika watu wanatoka, hawataki kushiriki meza ya Bwana. Wapendwa, kama unaamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka, ukishiriki meza ya Bwana maana yake unatangaza kifo na kufufuka kwake. Angalia katika Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa kuwa kila mwanadamu ana madhabahu. Wapendwa, kila mwanadamu ana madhabahu. Sasa madhabahu yako na ya kwangu, wewe unaweza kuchagua inatawaliwa na nani. Ziko madhabahu ndani ya watu zinatawaliwa na yule mwovu, lakini zipo madhabahu ndani ya watu zinatawaliwa na Mungu aliye hai. Ni juu yako kuchagua, hakuna kulazimishwa. Wapendwa, kwa ushirika wa meza ya Bwana tunafanya mazoezi ya karamu tutayoila pamoja na Bwana katika ufalme wake, kwa sababu siku ile ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, sitakula tena, sitakunywa tena mzao wa mzabibu katika ulimwengu huu, bali nitakapokunywa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Unapoacha kushiriki meza ya Bwana, mapendo, humkomeshi yoyote, lakini unajipotezea mwenyewe baraka. Ndugu zangu, Marko 14 sura mstari 25, Biblia inasema hivi: amini amini nawaambieni, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile itakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Ushirika wa meza ya Bwana si kitu cha kuvamia hovyo hovyo. Nimekuwa nikishangaa, napata taarifa wako wachungaji wanaruhusu mtu yote kushiriki meza ya Bwana. Tena akimaliza ibada anaambia asitoki mtu, wote shiriki meza ya Bwana, hata watoto wachanga. Lakini ndugu zangu, inabidi tuwe waangalifu. Inatupaswa kujiandaa kabla ya kushiriki meza ya Bwana. Lakini Wakorintho wa kwanza 11:27-28, Biblia inasema hivi: basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili. Ala, kumbe kuna kukinywea isivyostahili. Akinyweacho po kikombe na kula mkate wa Bwana isivyostahili. Kumbe kama kuna isivyostahili, basi kuna jinsi inavyostahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Nirudie tena somo hili katika Wakorintho wa kwanza 11:27-28. Hapo ndipo tujue kwamba si mtu yoyote anaweza akashiriki meza ya Bwana. Biblia inasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate aule mkate na kukinywa kikombe, baada ya kujihoji mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe unajijua wewe na Mungu wako uko vipi. Umetoka huko umegombana na watu, umekorofiana na watu, unakopa hulipi, unatukana kama cherehani, unafanya vitu vya ajabu, alafu meza ya Bwana inakuja hapo. Hebu tuendelee kuona. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 29, Biblia inasema, maana alaye hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Wapendwa, hebu sikiliza andiko hili. Wako watu kwenu ambao hawawezi, maanake ni wagonjwa vitandani, hawawezi, na wengine wamelala, maanake wengine wamefariki kwa kukinywa kikombe bila mara nyingine mtu akifa wanasema ni bahati mbaya tu, lakini huwezi kujua imekuwaje. Ni andiko ile linasema, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, maanake ni wagonjwa na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, yani wameshafariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, lazima tuwe waangalifu. Ushirika wa meza ya Bwana sio maigizo, ni halisi. Hivyo ukiwa hujajitakasa, bora uahirishe Bwana, bora uahirishe kushiriki meza ya Bwana. Tuwe macho, wachungaji wapotoshaji tuwaangalie. Wewe mchungaji unashirikisha watoto wadogo, unashirikisha watoto wachanga, unashirikisha mtu yoyote. Andiko hili hapa linakataa. Yohana 1 sura ya 1 mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Wewe kama unakuta hujajipatanisha na Bwana, hebu patana naye kwanza, ongozwa kwa sala ya toba na umaanishe kuacha uovu huo. Tena Yakobo anasema, Yakobo 5:1, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Tena kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ushirika wa meza ya Bwana ni somo zito sana. Hata mitume wa Bwana Yesu walishindwa kumuelewa Yesu. Walishindwa kumuelewa kabisa. Hawakumdadisi, lakini yeye alifahamu kuwa hawakumuelewa. Tuangalie Yohana 6 mstari huo wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia au kulielewa? Mstari wa 61, Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unikia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni neno gani basi? Pale aliposema mtu asipokunywa damu yangu na mwili wangu sina ushirika naye. Katika Yohana 6:54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mwili wangu ni kinywaji cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Wapendwa, hata wanafunzi wake na wale waliosikia siku ile walibaki na mashaka. Wapendwa, maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanahitaji hekima ya Roho Mtakatifu mwenyewe kukupambanulia. Ndio maana siku moja nikasema neno la Mungu ni siri. Neno la Mungu ni siri, na siri hii huwezi kufichulia siri hiyo mpaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana 6:63 anasema Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu wapendwa, siku zote ni roho tena ni uzima. Wapendwa, somo hili ni gumu na somo hili ni refu, tutaendelea kukumbushana, kufundishana, na Mungu awabariki sana.